Matumizi ya nguvu na kwenda kukataa kupita kirahisi na kusharushwa katika lango la Yanga. Jase Were, nafasi kwa zesco ndani, wanaweka mpira pale katika kamba Zesco United. Jesse Jackson Were, ulikuwa ni mpira ambao haukuwa na madhara sana katika lango la Yanga, anakwenda kugonga kichwa na kumpita mlinda mlango Metacha Mnata. Mashabiki wa Zesco United katika uwanja wa Levy Mwanawasa, nao ndio vijana wa Zesco kwenda kupata bao katika dakika 25 hiyo, bao la uongozi ama bao la mapema katika kipindi hiki cha kwanza.
Haukuonekana kuwa na madhara, lakini Weston Kalengo aliuset kwa kichwa kama ambavyo alifanya Dar es Salaam kwa kuset kwa mguu, na safari hii mabeki wakategeana kufanya ile marking. Angalia namna ambavyo Jesse Jackson Were alimwandaa Ali Ali ambaye alitakiwa afanye marking mpaka mwisho. Anatoa tu lecture pale, lakini tayari mpira uko kambani. Weston Kalengo amefanya kazi nzuri, na unamuona Lamine Moro amemkaba Chingandu man to man marking, lakini Ali Ali ya kufanya majukumu yake kwa 100%. Jesse Jackson Were akamwambia miaka yangu 30 haiwezi kutosha kukufanya uweze kunizuia kwenye
Ondoshwa, ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Yanga kuweza kuweka mpira kwenye kamba. Ana umahiri wa mlinzi wa kati wa Zesco kwenda kuondosha katika hatari. Ni kona.
kona ya kwanza ya Yanga, na ni shambulizi la kwanza ambalo unaona kabisa lilikuwa lina hatari katika lango la Zesco United.
Patrick Sibomana weka kona ya juu juu kwenye lango la Zesco, unarudishwa tena nafasi kwa Yanga ndani, Banda kote Jolo kandani, 1-1, 1-1, wanakwenda kusawazisha Yanga. Sani wanakwenda kuchomoa waya mmoja wa umeme wa Zesco United, wanakwenda kuondosha fuse moja ya Zesco. Mashabiki wa Yanga wanaonekana wakishangilia. Sani Cottage akiwa anasali kutokana na kila ambacho amekifanya. Kona nzuri ya Patrick Sibomana.
Makosa ya kujichanganya kwa safu ya ulinzi kwa mpira huu. Unaona namna ambavyo mpira ulielekea kule na ukarudishwa na Lamine Moro. Shuti la Abdulaziz Makame akaseti goalkeeper, akupe nini Mungu, ndani ya 18 ameua na akatandika juu ya bati. Sadney Urikhob anafungua akaunti ya mabao katika klabu ya Yanga. Katika
Shaza haraka haraka, Zesco hataki kupoteza muda. Firi Mwila Kalengo weka maji ndani, kuna kwenda kucheza, anaweka ndani. Hey. Anakwenda kujifunga na Abdul Aziz Makame anakwenda kuweka mpira pale kwenye kamba na kumwacha Metacha Mnata akiwa hana la kufanya.
pressure ilikuwa kubwa, Abdulaziz Makame akiwa anadhani anauokoa ule mpira kwenda kuwa katika kona, anautumbukiza kambani. Kasi ile na namna ambavyo cross ilipigwa ilikuwa ya moto, wanasemaga cross dongo, yoyote atakayekutana nayo ana uwezo wa kwenda kuitumbukiza kambani. Ndicho ambacho kilitokea. Akitokea upande wa kushoto mwa uwanja amejaza majalo ile, Abdulaziz Makame akaslide kama anauondoa hivi, kumbe ndio anaurahisishia kazi, unaenda katika kamba na Metacha Mnata anaishia kupiga goti tu. Abdulaziz Makame ana